Wigi la shilingi ngapi?
Ah, sitaki kusema.
Labda ushawahi kuwaza kwamba labda nakosa kuwa approached na wanaume kwa sababu ya kichwa changu? Au DM ziko nyingi sana?
Unajua the universe kwangu mimi is a bit different. I've ever been in a relationship na watu ambao, yani tuseme my partner was very handsome. Yani kwa hicho ni kitu ambacho hata hakizuii.
Kabisa.
Kabisa, yani you can ask my friends, yani mpaka mtu anakuambia, "Hey, wewe kaka ulimtoa wapi?" Kwa ni vitu tu vinatokea.
Mpaka yani mtu kwa nini sasa unahisi kwa nini mtu anakuuliza kwamba huyu mkaka ulimtoa wapi, kwamba una feel like au ana feel like wewe haustahili kupendwa?
Exactly. Unajua kuna ile mtu anasema yani huyu mtu hastahili hichi kitu, you don't deserve this thing. Kwa lakini Mungu anakuambia kwamba girl, you deserve everything kizuri kwenye hii dunia. Kwa hata anakuletea watu wazuri. Wataalamu wanasemaga hii condition inaitwa hydrocephalus, kichwa kikubwa.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapa niko na Amina. Ukimtizama ni mrembo kweli kweli, lakini kuna vitu ambavyo vimetufanya sisi tumtafute, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii saizi kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Amina ni mfanyabiashara, lakini pia ana elimu yake. Utafahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye, na niko hapa kukuhabarisha kile ambacho unatamani kukifahamu. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kama Bongo Touch. Bibie Amina, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanasemaje? Maisha yakoje?
Ah, Mungu anasaidia, maisha yanaenda vizuri, kila kitu kiko poa.
Okay. Sawa. Cha kwanza watazamaji, ukimtizama Amina namna ambavyo amependeza, mimi nilikuwa natamani nimwambie kitu kimoja, kwa sababu ndicho ambacho kimetufanya sisi tumtafute, na comments mbalimbali za watu ambao wamekuwa waki comment negative kuhusiana na muonekano wake. So sisi tukaona sio kesi tumtafute. Amina, ukikaa hivyo hivyo sawa, umevaa wigi watu wanaweza kusema kwamba tunafanya maigizo, ndio kama wale ambao wanakuaga wanatengeneza vidonda bandia afu wanaomba misaada. Sasa kwa ombi letu na heshima ulionayo, tulikuwa tunaomba tuzungumze ukiwa nje ya wigi tafadhali, lakini tunaomba sisi tunataka tu tuwape elimu wa Tanzania, lakini pia na warembo wengine ambao wako labda na shida, sio shida, labda kitu fulani ambacho kwenye mwili wake ambacho hakipendi na vitu kama hivyo, ili waweze kuwa na hiyo confidence ambayo iko. Tafadhali.
Okay.
Okay. Kwa bure lakini.
Ha, kwa bure.
Sawa jamani watazamaji, Amina anatupa exclusive ya kile ambacho wengi ukimtizama hapo kwenye kamera kama alivyo hivi unaweza usielewe. Lakini Amina anatupa exclusive. Tunaomba tafadhali. Tutatoa usafiri. Wigi la shilingi ngapi?
Ah, sitaki kusema.
Mimi nilipita mtandao wa TikTok na moja kati ya vitu ambavyo nilikutana navyo ni video yako ambayo ulikuwa unawaambia watu namna ambavyo haupendi au wanavyo comment, wanavyokusema kwamba hivi na vile hivi na vile. Nini ambacho kilikufanya zaidi ukaamua kuzungumza na watu?
Well, kwanza kabisa binadamu wameumbiwa maneno. Hivyo. At first nilivyokuwa naanza kupost my videos ilikuwa haina shida sana and watu walikuwa wanaongea na nilikuwa sijawahi kumjibu mtu yoyote kama ulikuwa unafuatilia. Kilichonifanya mpaka nitume ile video ni kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa pale nimeweka my number kwa ajili kama mtu anataka bidhaa zangu na nitafuta WhatsApp. Sasa watu wakawa sasa wamevuka ile mipaka, mtu anakufuata kabisa hadi WhatsApp anaanza kukuambia like, "Hey, mbona sijui upo hivi na hivi na hivi." So kila kitu kina mipaka. Ukiona sasa mtu anajaribu kukuingilia kama vile ndo unabidi u raise an issue, ndo ikawa vile. Lakini sina shida na watu wa huko TikTok. Ah, waseme tu.
Kwa haraka haraka, labda unajua kuna ile mtu unahofia Kufanya labda mambo ya kuonekana kwenye mitandao. Unaona kuna watu wengi sana wanaogopa kutoka nje ya mitandao kujirekodi video na kufanya vitu kwa sababu unakuta labda ana kitu fulani tu kwenye mwili, tena hususa bora, yani bora hata angekuwa mwanaume, hususan ni watoto wa kike ambao wanapenda urembo, anakuwa na hofu. Kwa wewe binafsi mpaka umefika hapa kwenye age hii ya utu uzima, kitu gani haswa ambacho kimekupa nguvu ya kuendelea kuwa hivi na kuonekana?
My family, my parents, au ni watu ambao wamenilea, yani wamenilea kuonekana kwamba ni mtu wa very great potentials. Alafu watu around me, kila siku nasemaga nimelelewa, nimekuwa kwenye mazingira ya watu wenye upendo sana, kwao wamekuwa wakinipush kuonekana. Na kingine, I think shule, kazi, exposure. Kadri unavyozidi kwenda sehemu, unajua kwamba ukiacha kitu ambacho unakiogopa, kuna vitu vingine vikubwa huko nje. Kwao ni hivyo.
Kwenye mitandao watu wanaona tu Amina Abdalla. Nimepatia kabisa, si ndio? Ehe. Lakini natamani kufahamu Amina Abdalla ni nani, amekulia wapi, amesoma wapi, mpaka amefika hapa.
Amina Abdalla ni mwanamke, msichana.
Superwoman.
I indeed I'm a superwoman. Hivyo mpambanaji ya, lakini kuna this pastor ni anaitwa Apostle Joshua Selman alikuwa anasemaga usipende kujiita a hustler, so I'm not a hustler, I'm a queen. Yes. Haya, nimekulia hivyo, nimezaliwa Rugambwa, nimekulia Gongo la Mboto kwetu, nimesoma primary, nimemaliza St. Therese of Lisieux, nikaenda ordinary level, nimefanyia pale Centennial Christian Seminary, nikatoka hapo nikaenda Advanced Tabora Girls, then nikaenda chuo Sokoine University of Agriculture. Yeah.
Sasa kwa nini agriculture afu tena mfanya biashara?
Nafikiri ni familia yangu. Mimi familia yangu ni business oriented family. So hicho kitu kipo kwenye damu. Ukiachana na agriculture, business runs kwenye familia yetu.
Nataka nifahamu kidogo, tuzungumze tu kidogo kiujana zaidi. Unajua kama namna ambavyo umesema umepita huku umepita huku mpaka umefika hapo, umesoma, umesoma, umekutana na watu mbalimbali. Kitu gani haswa Amina ambacho kwenye maisha yako labda kiliwahi kukutoa machozi kutokana na muonekano wako?
Kunitoa machozi, labda nilivyokuwa mdogo. Nilivyokuwa mdogo nakumbuka nilikuwa ndo naenda shule. Tena this school primary St. Therese nakumbuka. Kuna huyo mkaka, sitomtaja lakini sijawahi kumsahau. Alikuwa ananizomea. Aha, mimi nilikuwa nimetoka St. Mary's nakumbuka. St. Mary's nilihama kwa sababu ilitokeaga sijui nini tukalishoga makande. So nikalalamika tunakula makande shule. So my mama akaniambia inabidi sasa mfanye nini muhame. Sasa unajua ile kwenye kuhama haraka haraka ndo nikahamia St. Teresa. Kuhamia St. Teresa kule nimetoka na suka kunyoa. He. Sijai kunyoa maisha yangu yote afu ndo nimeanza kunyoa pale. Kwa sababu ile nimenyoa kila mtu ananishangaa, ananicheka, unajua eh? Nimeenda shule watu wananishangaa. Kwanza nilikuwa nimejifunika sweta. Ile shule ni ya masista. Kwa ile sister alivyoniona akaniambia usijifunike, nenda darasani hivyo hivyo. Nimeenda darasani huyo mkaka akaanza kunicheka na nizomea. I felt very bad, nikaanza kulia. Nikaenda kwa mama nikamwambia sirudi tena ile shule, naomba nihamishe. Kwa hiyo my mama akauliza kuna shida gani? Yaani tumekupeleka shule jana tu, afu leo utakurudishwa. Ndo nikamwambia kuna huyo mkaka ananizomea, sijui na vitu hivyo. Basi my mama akaenda kulalamika, akasema my bibi anakuwa bullied and all that. Yule mkaka akapelekwa kwa discipline master, kikao kikaitwa, hivyo he was punished. And since then sasa kile kitu kilivyotokea kwamba nikaona kwamba mtu akinibully anaadhibiwa, ndo ikanipa ile confidence kwamba nobody can disrespect me or bully me kwa sababu I deserve to be treated well with respect. Kwa kile kitu kanifanya nijione kuwa I'm the prize since then.
Watu wengi wanasema kwamba mtu akikutania inabidi ulipokee lile, usikasirike. Kwa muonekano wa shape yako na kichwa kilivyo na vitu kama hivyo.
Tani gani au kitu gani watu walikuwa wanakuhitaji, yani ile unasikia unasema, unajua kuna ile mwalimu anasema, ah, yule Rick Ross yule, ah, yule mwalimu. Wewe labda ulikuwa unasikia wanafunzi wenzako wanakuhitaji, yani inakukata au ulikuwa unaichukua unaivaa unasema basi fresh twende nayo?
Sasa kwangu mimi iko tofauti kidogo, kama nilivyokuambia, mimi nimekuwa kwenye mazingira ya watu wenye upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hata shule nilizosoma au walimu, mimi sijawahi kuwa treated vibaya. Yaani hata hivyo kuniitaita vibaya haijaitokea. Yaani nikianza kusema sijui alikuwa ananiita, wote watakuja hapa wataanza kusema unadanganya. Like, haijawahi kutokea hicho kitu.
Sawa. Swali kidogo hili ambalo naweza nikakuuliza labda linaweza ikawa sio zuri kwa msikilizaji au kwa mtazamaji, lakini pia natamani tu ni kwa ajili ya kuelimisha. Sawa. Kichwa chako kilivyo, mtu anaweza akawa anasema labda ni komwe au ni nini, kwa elimu ya kuwapa watu, labda kichwa umezaliwa nacho kama kilivyo na kipo hivyo hivyo, na wazazi labda ulipoanza kukua walikuambiaje?
Wataalamu wanasemaga hii condition inaitwa hydrocephalus, kichwa kikubwa hivyo. Wakati na mimi wazazi wangu hawajawahi kuniambiaga like ni shida gani. Though nimekuwa nikiona wana struggle, wanapambana, niwe sawa. Lakini sasa kadri ninavyozidi kusoma, ninavyozidi kukua, kama nilivyokuambia I'm an health expert. Kwa hiyo sasa ile unavyojua jua vitu unakuja kugundua kwamba hii shida iko vipi, hii shida iko vipi. So kipindi ambacho nilikuwa nimeanza sasa kufanya kazi na mama wajawazito, ndo nikaa wamama wanashauriwa kwamba hizi ni birth defects. Natetemeka. Hizi ni birth defects. Kwa hiyo ndo kuna hizi dawa siku hizi zinaitwa folic acid ambazo zinazuia mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa au mgongo wazi na vitu kama hivyo. So ni birth defects ambazo zinakuwa, wanasema kuwa prevented, yeah. Zinakuwa prevented na kunywa hizi folic acid. Kama mtu anatarajia kupata mimba anaanza kuzinywa before. So it's a birth nini? It's a birth defect. Haurogwi, haulaaniwi, yani ni mambo tu yanatokea. Yeah.
Kwa sababu sisi ni vijana tunapitia maisha tofauti tofauti. Labda ushawahi una mpenzi?
Hapana.
Labda unajua sisi vijana tunafikiriaga vitu vingi. Labda ushawahi kuwaza kwamba labda nakosa kuwa approached na wanaume kwa sababu ya kichwa changu? Au DM ziko nyingi sana?
Unajua the universe kwangu mimi is a bit different. I've ever been in a relationship na watu ambao, yani tuseme my partner was very handsome. Yani kwa hicho ni kitu ambacho hata hakizuii.
Kabisa.
Kabisa, yani you can ask my friends, yani mpaka mtu anakuambia, hey, wewe kaka ulimtoa wapi? Kwa ni vitu tu vinatokea.
Paka yani mtu kwa nini sasa unahisi kwa nini mtu anakuuliza kwamba huyu mkaka ulimtoa wapi, kwamba una feel like au ana feel like wewe haustahili kupendwa?
Exactly. Unajua kuna ile mtu anasema yani huyu mtu hastahili hichi kitu, you don't deserve this thing. Kwa lakini Mungu anakuambia kwamba girl, you deserve everything kizuri kwenye hii dunia. Kwa hata anakuletea watu wazuri, watu wenye mioyo safi mizuri, hivyo.
Kuna watu wengi wako nje ambao hawana hiyo confidence ya kuzungumza kama wewe unaweka kamera. Sawa unafanya biashara lakini unaweka kamera, unaongea, sometimes unaimba, unafanya vitu vingi sana kwenye mtandao wako wa TikTok. Unawaambia nini watu ambao labda wana kitu fulani kwenye mwili wao? Sasa hizi tunaona masajari yamekuwa mengi sana, watu wanafanya surgery ya kila kitu. Unawaambia nini mabinti ambao ni wanajiogopa?
Kila mtu ana insecurities zake. Kuna wengine zinaonekana, kuna wengine hazionekani. Mimi kabla ya kuwa out huku, nilikuwa nafanya vitu vingine. Lakini mimi ni mtu ambaye yani ninakaa kwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya influencers nilikuwa nawasikiliza. Na watu wengi walikuwa wanaongelea kwamba kitu ambacho unakiogopa perhaps kinaweza kikakutoa sehemu moja mpaka nyingine. So mimi nilikuwa natamani, mimi I love podcasting.
Napenda hivi kuimba, napenda hivi kuwa present and all that. Yani kuwa na kipindi changu ambacho naweza nika motivate watu and all that. Sasa ninafanyaje? Na ukiangalia nakumbukaga niliwahi kupostigi kwa zamani Facebook kama miaka 7 iliyopita. Alafu kuna mtu tu akaniandikia comments mpaka nikasema jamani nitaweza kweli? So since then my all accounts were very private. And nilikuwa tu ni mtu ambaye ni mtazamaji kwenye social media. Lakini yule influencer kila mara alikuwa anarudia hilo neno, yaani na nikienda kwenye page yake nakutana na hiyo video. Usiogope kufanya kitu ambacho unatamani kukifanya. Usiogope, usiogope. Kwa nikasema let me try it. So I started posting. Nakumbuka nimeanza kufanya biashara muda muda, lakini hazikuwa hivyo zinaonekana. Nilikuwa naimba lakini naeka tu kwenye my phone, kwenye na save kwenye my drafts and all that. Sasa kuna hiyo siku nikaamua my TikTok account iwe public, isiwe private tena, kwa sababu nilikuwa naogopa, yani naogopa itakuwaje, how people take me and all that. Nikaifanya tu, ngoja tu niifanye iwe public. Kweli the first song ambayo niliimba ilikuwa ni Aslay. Hiyo video nakumbuka ndio ya kwanza kwenye my page ya kuimba. Kwa that video nikawa nimeiachia. After 7 minutes, yani dakika 7 tu zile za mwanzo, kuna this msanii alikuja akanikomentia, anaitwa Fobi. Baada ya dakika 7 tu ile video kuiachia. So alivyo comment vile nikasema, oh, kumbe I can do something, eh? Hivyo. Sasa baada ya hapo hizo hateful comments, mama yangu, nikasema bora nibaki nini private.
Hapo sasa, hapo kwenye comment nilikuwa nataka tuongee kitu kimoja. Kuna video yako hapa na yenyewe pia uliposti, kuna mtu akacomment hivi, naona najua unasoma comment sana, utakuwa unazisoma. Huyu amecomment hivi, amesema hivi, ukisikia kichwa cha familia ndio hiki sasa. Lakini wewe hauja reply chochote, ila watu ambao wamereply kwake ni wengi sana. Kuna watu ambao naona wana elimu pia. Kuna mwingine amesema kwamba wajawazito msiache kunywa folic acid, lakini pia kuna mwingine wamemtukana sana huyo ambaye amesema hivyo, amekudisrespect katika namna hiyo. Najua comment, yani mtu huwezi kumzuia kucomment. Unapozisoma wewe comment ambazo zinakuwa zinakuumiza sana, unazisoma katika engo ipi, katika perception ipi ambayo unakuwa unachukua kama acha nipitie comment, nimepost kitu fulani, labda naweza kupata mteja amefanya nini, unakutana na comment ambazo zinakata, wewe unakuwa unazisoma katika engo ipi?
Sijui nimekuwa, lakini mara ya kwanza mimi kwa kweli nilikuwa naogopa. Hapa naongelea 7 years back then, Facebook hapa naongelea. Ndio ile uko ukipost utakwambia una kichwa kama mende hivyo. Lakini sasa hivi kwanza, yani nakuwa natamani hata nimuelimishe huyo mtu, nimwambie kwamba unabidi ufanye hiki na hiki na hiki. Yani natamani nimpe hivyo elimu. Kwa hizo comments ambazo nazisoma watu ambacho hawajui ni zinanipa nguvu za kuendelea mbele.
Umezungumza kitu poa sana kuhusiana na wazazi wako, ukasema wazazi wako ni sehemu ambayo tuseme wamekulea tofauti sana na labda wengine wamepata hayo malezi wakiwa na matatizo fulani. Unawaelezeaje wazazi wako mtu akikuuliza kuhusiana na wazazi wako?
Aha, wanasemaga heaven on earth, miungu iliyo duniani, mbingu zilizo duniani. Hivyo wazazi wangu, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, ninawapenda sana. Yeah, kuna wazazi wengi, mimi nimefanya kazi hospitali sana, wanapata watoto wenye changamoto wanawatelekeza. Kwa hiyo ukipata mtoto ana changamoto yoyote, huwezi jua Mungu amempa karama gani huyo mtoto au amempa baraka gani. So wewe kama mzazi, mshukuru Mungu, mpambanie mtoto wako. Kwa hiyo kwa wazazi wangu, asanteni kwa kunipambania and I'll make you proud.
Nafikiri nilikuwa ni juzi juzi, kitu kama juzi, Nandy alikuposti akawa amekutag pia. Kwanza ulichukuliaje?
Yani I was super excited kiukweli. Kwanza nilikuwa sijaona, nimeamka tu ile asubuhi, nimeenda zangu dukani, nashangaa mbona Instagram notification ni nyingi, unaona? Yaani nikashangaa, sema nilikuwa sijafuatilia hivyo. Sasa naingia WhatsApp kwa sababu naangalia ile nani ameoda vitu hivyo.
Nimeingia zangu WhatsApp namkuta rafiki yangu ananiambia, "Shoga yako Nandy kakupost." Nikasema, "We, is it for real?" Ah, ah. Nikaenda kwenye post yake nikasema, "Oh my God," niliruka. I was super excited jamani, yani I was so excited. I felt very, it's a privilege. Yeah.
Unampenda sana Nandy?
Yeah, a lot.
Kuna plani moja umeshaniambia hapa, unatamani kuwa na podcast yako ya kuelimisha watu na nini. Sasa unafanya biashara ya nguo na vitu kama hivyo. Labda for the future unatamani kufanya vitu gani ambavyo kwa ajili ya jamii, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuwa wana negative thought kwa sababu ya kitu fulani, anashindwa kufanya kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani, mwingine tu anashindwa kutoka ndani kwa sababu ya chunusi. Lakini wewe uko out, unaongea na watu na vitu kama hivyo, labda plani zikoje labda kwa ajili ya vitu ambavyo kwa ajili ya kuelimisha watu wengine?
Ah, hiyo ya community ipo, ni one of my plans. I think my business ikiwa stable and all that, nilipanga nifanye kitu kwa career yangu na pia ku raise awareness kwa hivyo especially watoto wenye disabilities, wazazi na girls. Unajua wanawake wengi wana insecurities. Kwa hiyo ukipata hata kifoundation cha kuelimisha watu kwamba you can live, yani you can live, you can be big with that small insecurity. Yeah, itafanya kazi.
Mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri kuna kitu utakuwa umekipata hivi na kuna mawazo ambayo ulikuwa nayo yatakuwa yameanza kupungua kwenye akili yako. Sasa wewe mwanaume au mwanamke ambaye unakuwa na comment mbaya, ikumbukwe tu utampa mtu mimba, utapewa mimba. Kwa hiyo amekupa elimu pia ya kutumia folic acid na vitu kama hivyo. Wazazi wanaelewa, lakini sisi vijana ambao hamna watoto, nyie vijana, mimi na mtoto, nyie vijana ambao hamna watoto mtakuwa hamuelewi. Chochote cha kushare na mashabiki ambao wanakufuatilia TikTok, Instagram na watu ambao unafanya nao biashara.
To my super babies. Yani kwanza kabisa nawapenda. Thank you so much for the support. Watu wa mikoani, they never cease to amaze me kwa sababu ni watu ambao wananisupport mno. Yaani unajua ni ile raha ya kufanya kazi na watu ambao hawakufahamu, hawajawahi kukuona, lakini wanakuamini. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, azidi kuwaweka, mzidi kunisupport. Nawapenda sana. Niko hapa kuwapendezesha kwa bei rahisi na nitazidi kuwaletea mitupio mizuri mizuri.
Alafu ni 3,000 2,000.
Yeah.
Hatuchezi mbali, hatuendi kwenye
Hatuchezi mbali. Yani kauli mbiu ni kwamba kila mtu apendeze, yani hivyo elevate muonekano wake. So ukishindwa kupendeza kwangu, yani basi tena utakuwa ni uzembe.
Huo ni uzembe. Tumtafute Amina Abdalla TikTok. Huko unaweza ukapata chochote ambacho unakitaka kuhusiana na kupendeza, lakini pia kama una maswali na nini unaweza ukamuuliza kule, yawe tu ya maana, hata kujibu yuko poa sana. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. I go by the name JS.